Jumba hili ambalo sasa liko chini ya ulinzi mkali wa polisi wa utawala na ambalo ni marufuku kwa wanahabari, bila shaka limeficha majibu ya maswali mengi. Kamera hizi za CCTV iwapo ziliweza kunasa matukio ya usiku wa kifo cha Mercy, basi ndizo zitakazobainisha ukweli. Kutoka jumba la starehe alimokuwa Mercy Keino hadi katika steji iliyo karibu nyuma yangu ni takriban kama mita 200 hivi. Haingii akilini kwa njia ipi Mercy Keino aliamua kutembea mita nyingine 200 kutoka steji iliyoko kule juu hadi hapa alipokumbana na mauti. Katika kituo cha polisi cha Parklands, gari la mshukiwa wa kwanza Wycliffe Okello Lugwili lilikuwa likifanyiwa uchunguzi zaidi kubaini iwapo gari hilo lilitumiwa kubebea mwili wa marehemu na kuutupa katika barabara ya Waiyaki. Scholastica ambaye anakisiwa kushuhudia tukio zima la rafikiye marehemu usiku huo alifika katika afisi ya jinai ya Parklands mwendo wa saa 9 na dakika 15 hivi akiandamana na wakili wake kutoa ushahidi, kando na kudinda kuzungumza nasi. Duru zetu zimetuarifu aliwaambia polisi kuwa alijaribu kumzuia marehemu kukimbia na kuelekea barabara ya Waiyaki. Awali duru zetu zinatuarifu jamaa mmoja kwa jina la Mudhemba alijitokeza waziwazi na kudai kuwa alimwona Mercy Keino akikimbia kwa kasi kutoka jumba hilo hadi barabara ya Waiyaki kabla ya kugongwa na gari. Madai mengi sasa yameanza kuchipuka kuhusiana na gari hili, huku duru kutoka idara ya polisi zikidai kuwa gari hilo huenda lilipakwa rangi, kando na madai ya mafundi wake ambao wanadai kumwona na kuhudumia gari la Wycliffe mara ya mwisho mwezi mmoja uliopita. Mbunge wa Juja William Kabogo bado anazidi kushikilia msimamo wake wa kutohusika na mauaji hayo na kudai kuwa kuwepo kwake katika sherehe hiyo hakumuhusishi kamwe na yaliyotokea. Kifo cha Mercy Chepkosgei Keino kinazidi kuibua maswali mengi, maswali ambayo majibu yake kutoka kwa polisi itakuwa ni kama hekaya za Abunuwasi, kwani hii si mara ya kwanza kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi kuuawa katika njia isiyoeleweka. Mohammed Ali, KTN Leo, Nairobi.